Saseni, mko fiti? Ah, sawa. Mi naitwa Humphrey Safer Nairobi Initiative. Eh? Safer Nairobi Initiative ina deal na youth sana sana kuongea kuhusu story mingi, drugs and substance abuse, crime na issues za governance. Pressure inaweza kukulead into drugs and substance abuse, si ndio? Alafu kidogo kidogo ile group unakaa nao kidogo kidogo msee amekuja na kitu anauza katenje sijui nini, unaona ala, kwani kumbe kuna kuwaga na shortcut ingine hapa, si ndio? Unashtukia tu kwa sababu ya hiyo peer pressure, unashtukia pia wewe umefanya nini, umeanza kuingia kwa ulikuwaga mtu wanasanya wanakuletea wewe unaenda kufanya nini, unaenda kuuza, si ndio? Kidogo kidogo unaanza kushindwa, kwani hao ndio wako na nini yenye mimi siwezi enda kuleta, niuzage kwe yangu, si ndio? Juu unaenda kuuzia mtu yeye anakula do mingi, alafu wewe unakula kakat, unakula ya macho, wanasemaga ya macho eh? Wewe unakula ya macho, so unashindwa kwa nini kula ya macho, si hata mimi niende nikijichukulie, unaona? So hivyo tu unajiconvince, then unajipata kidogo kidogo, ulienda umepigana ngeta mara ya kwanza ukaangukia domob, ah, unaona ala, kumbe hii kitu inakuwaga mzuri hivi eh? Unaenda mara ya pili, oh, ukatolewa mbio eh? Ukaponea eh? Eh? Mara ya tatu ndio hiyo ukaenda ukapata sasa gun, si ndio? Kidogo kidogo sasa we ni otero eh? We sasa we una feel, unajua wale wameshika dhuau wanajisikia gani kama hao ndio dunia imefika mwisho, si ndio? But unaona life hiyo ya life ya crime is a very short life. Okay, ehe.
Kutopata kazi.
Kutopata unemployment.
Hustle, yeah.
Okay, unemployment, ehe.
Peer pressure.
Eh? Poverty. Ai, poverty inakuwaga ni miti gani hiyo? Kuna miti huitwa poverty. But tutaweza kuelewa hiyo poverty eh? Ehe, nini ingine?
Drugs, drug abuse.
Negative peer pressure, ehe. Eh?
Stress.
Stress. Ehe, stress. Nini ingine? Hii pande, changieni, changieni, changieni. Eh?
Unwanted pregnancies.
Unwanted pregnancy. Okay, sawa, ehe. Eh? Toxic relationship, eh? Toxic relationship inaweza kuwa na parents, inaweza kuwa, si ndio? Sawa. So kuna mtu ameongea kuhusu poverty eh? Unajua poverty sio problem. Poverty kuwagi problem, but what are the root causes za poverty? So those becomes the problem. Sawa sawa. So poverty, kuna vitu usipofanya in life, they will lead into poverty. Sawa sawa. Yeah? So number one inaweza kuwa ni nini? Nini inaweza fanya, nini inaweza lead to poverty? Unemployment, si ndio? So unemployment. Nini inafanya, nini inachangia unemployment? Eh? Illiterate. Aha, so education, eh? Aha, so education, eh? So nini inafanya watu wasipate education?
Corruption.
Kasongo.
Eh? Kasongo. Kitu najaribu kufanya ni niwapeleke kwa the root cause yenye inafanyaga watu wajipate kwa cycle ya poverty. Sawa? Kuna kitu inaitwa poverty cycle. Sawa? Kuna vitu usipofanya in life, they will, hiyo ndio ile outcome yake inakuwaga ni poverty. Si ndio? But poverty is not the problem. The problem ni ulipelekwa chuo, maybe hukupata nafasi ya kufanya nini? Ya kwenda shule, si ndio? Kuto kwenda shule ina lead kwa wewe kutoweza kupata kazi mzuri, si ndio? Na hiyo bado ukiwa kutoenda shule inaweza pia fanya uanze kuingia kwa vitu kama drugs and substance abuse, si ndio? Kwa sababu unaona ni kama kuna watu ukiona unaona ni kama wako juu yako kushinda, si ndio? So wewe unataka kuconsume kitu yenye tafanya uanze kuona watu wengine viclear, wanasemaga nawaona sasa vizuri, nawaona nyinyi mko na mchezo sana eh? Unawasisia, si ndio? Sasa nani ako na mchezo hapo? Sina kuwaga ni the other way around. Tunaweza fanya tu small small contribution, but hizo small contribution zina lead into big things. Number two, talent. Tuna promote pia talent. Yeah? Wale watu wako na talent. Ushaijua talent yako? Unajua talent yako? Yako ni? Acting. Aha. Huyu wewe yako ni gani? Talent yako ni nini? Huja discover?
You need to discover where dancing.
Kwenda mazishi.
Ah, okay. Ehe. Wewe yako ni scriptwriter. Ah, good. Kwa hivyo unaweza andika matheater watu wa act hapa. Uko na scriptwriter, mtu wa kuact. Ehe, wewe? Eh? Kuimba. Ehe, mtu wa kuimba. Eh? Beadworking. Ah, watu wanaweza shona hiyo bead, si watu wanashona hizi vitu na tuna na ni unga. Wewe? Eh? Dancing, tutatengeneza timu ya dancing. Pia wewe dancing. Mnakuwa na dancing group? Hamjaanzisha dancing group? Yako ni gani? Nini? Baking. Ah, mambo ya makeki keki hivi. Eh? Kwa hivyo unaona saa hii tayari tuko na already tuko na nini? Tuko na industry hapa tayari. Eh? Industry ya entertainment, industry ya food and beverage, eh? Mambo ya entrepreneurship, eh? Hii mambo ya beadworking na whatever, yeah? Product development, si ndio? So hizo ni vitu kumbe within a very short time tunaweza tengeneza, tunaweza transform hii area ya Shauri iweze kuwa na watu wanaweza mentor watu wengine, si ndio?